Aliyekuwa Rais wa Ghana Jerry John Rawlings ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 73. Rawlings aliyeiongoza Ghana kwa takriban miongo miwili amefariki akitibiwa katika hospitali moja jijini Accra, duru za habari zikidai amefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Aliingia madarakani kupitia mapinduzi ya jeshi mwaka 1979, akaachia ngazi kwa uongozi wa kiraia kabla ya kufanya mapinduzi mapya miaka miwili baadaye kwa kile alisema ni kusheheni ufisadi na uongozi duni katika utawala uliokuwepo. Baina ya mwaka 1981 hadi 1993 aliiongoza Ghana akiwa mwenyekiti wa serikali iliyoundwa na jeshi na vilevile raia kabla ya kuchaguliwa na wapiga kura mnamo mwaka 1992 chini ya katiba mpya na akahudumu mihula miwili iliyofuatia. Barani Ulaya, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelazwa hospitalini baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Vyombo vya habari nchini Ukraine vimeripoti kwamba Rais Zelensky ambaye ana umri wa miaka 42, madarakani tangu Mei mwaka 2019, aliambukizwa mapema wiki hii. Taarifa hizo zinajiri huku takwimu kutoka Wizara ya Afya zikionyesha visa vipya 11,057 vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24, ikiwa ni rekodi mpya ya visa vya maambukizi kwa saa 24 nchini Ukraine. Wakati huo huo, nchi hiyo imerekodi vifo vipya 198 kutokana na virusi vya korona kufikisha vifo jumla 9145 tangu kisa cha kwanza kiripotiwe nchini humo. Huku hayo yakijiri, Uingereza imesajili vifo 595 kwa saa 24 kufikisha vifo 50,365 vinavyotokana na virusi vya korona kati ya visa milioni 1.2 vya maambukizi. Takwimu hizi zinaliweka taifa la Uingereza uongozini barani Ulaya kwa vifo vinavyosababishwa na COVID-19. Ulimwenguni kote, Marekani ndilo taifa ambalo limeathirika zaidi na maambukizi ya virusi hivyo kwa visa vya maambukizi milioni 10.7, 247,000 kati yavyo vikiishia kwa vifo. Taifa la India ni la pili kwa visa vya maambukizi milioni 8.6, watu 128,000 wakifariki nchini humo, huku Brazil ikiwa nchi ya tatu kwa visa vya maambukizi milioni 5.7, watu 163,000 wakiaga dunia. Kote ulimwenguni kumeripotiwa visa vya maambukizi milioni 52.5, watu milioni 1.3 wakiaga dunia kutokana na virusi hivyo vilivyochipukia mkoani Hubei nchini Uchina Desemba mwaka 2019. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.